Nothing, nothing can move me. So one thing I know. Thank you, Jesus. Ha. My tomorrow. Say my tomorrow.
Nyingine ninakukaribisha katika mafunzo yetu, na somo letu la leo ninalitoa kutoka kitabu kile cha Yoshua mlango wa 6. Nitaanzia pale mstari wa kwanza. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala pana mtu aliyeingia. Na Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Katika dakika hizi zinazokuja zisizozidi 10, nataka tuangalie yale mambo ambayo yanatupasa kufanya wakati tuko katika hali ya hatari. When there is a crisis, wakati kuna hali fulani ambayo imetangazwa ni hali ya hatari, ni yapi ambayo wewe ambaye umeokoka unaweza ukafanya? Jambo la kwanza ambalo unaweza ukafanya wakati kuna crisis, wakati kuna taharuki, wakati kuna hatari imetangazwa dunia nzima, watu wasijue la kufanya, labda pengine umevamiwa na adui, umevamiwa na wale ambao wanakutafuta. Hatua ya kwanza, maandiko yanasema ya kwamba tukapate kupiga kelele za shangwe, ama tukapate kupiga kelele zilizo kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati hujui la kufanya, wakati umevamiwa, when there is a crisis. Kwa mfano sasa hii kuna hili janga la corona na watu wasijue la kufanya. Jambo la kufanya kwa wewe mtu ambaye ni mtu wa Mungu, lako ni kupiga kelele. Basi Yoshua akaambiwa, wakati walipokuwa wako njiani kuelekea nchi ya ahadi, hawakuwa na budi kupitia katika mji wa Yeriko, na wakaambiwa mji huu ulikuwa umezungukwa, hakuna mtu aliyeingia ndani wala aliyetoka nje. Yaani ulikuwa uko under curfew, kama vile Nairobi ilivyo under curfew, kama vile Mombasa iko under curfew, kama vile Kwale iko under curfew. Hauwezi ukaingia Mombasa wala hauwezi ukatoka, hauwezi ukaingia Kwale wala ukatoka. Jericho was under curfew. Sisi hatutoki nje wala kuingia, ni kwa sababu ya corona. Hawa walikuwa wamefungiwa, hawa watu wa Yeriko, ili watu wa Israeli wasipate nafasi ya kuingia ndani ya mji ule na kuendelea na safari. Sema amen. Basi ikawa ile hatua ambayo wangefanya ilikuwa ni kwamba wakapate kuzunguka ule mji wakipiga matarumbeta mara moja kwa siku mpaka siku 6, na ile siku ya 7 watu wote wakawa wameamuriwa Wapige kelele kuu, wapige kelele za shangwe, kelele za kumtukuza Yehova, kelele za kumtukuza Yesu, kelele za kuita ushindi wa Bwana. Na tazama, walipopiga raundi saba na kupiga kelele, maandiko yanasema ya kwamba ukuta wa Yeriko ukaanguka na watu wote wakapanda na wakaendelea na safari na wakaweza kuukabili. Sema amen. Wakati huu wa korona, ninasema ya kwamba si wakati wa kanisa kunyamaza, ni wakati wa kupiga shangwe, ni wakati wa kupiga tarumbeta, maana hakuna lingine liwezalo kuokoa wanadamu. Hakuna madawa, hakuna sayansi, hakuna teknolojia, hakuna waganga, hakuna yeyote awezaye. Sasa kile kimebaki ni kumgeukia Mungu na kumpigia shangwe na kumpigia tarumbeta za sauti kuu, na korona, kama vile ukuta wa Yeriko ulivyoanguka, korona itayeyuka. Si wakati wa kuanza kuhangaika, ni wakati wa kusema Yesu atukuzwe kwa sauti iliyo kuu. Step number 2, when there is a crisis, kunayo hatua nyingine ambayo tunaweza tukafanya. Hatua hii inaitwa sheria ya kutulia na kunyamaza. Nimesema ya kwanza ni ile ya watu kupiga kelele zilizo kuu, yaani usiingiwe na kiwewe, lakini shangilia Bwana. Nakumbuka Paulo na Sila walipokuwa pale gerezani, walipokuwa wamefungwa, walipokuwa wamefungiwa, milango ya gereza ikawa imefungwa kabisa, hakuna vile wangefanya. Maandiko yanasema ya kwamba Paulo na Sila waliomba na hatimaye wakapiga kelele, wakapiga shangwe kuu. Katika ile hali ya kuomba, katika ile hali ya kupiga shangwe, maandiko yanasema ya kwamba milango ya gereza ikafunguka, gereza likaanza kuingiwa na earthquake, na hatimaye milango ilipofunguka, wale walinda gereza wakashangaa. Nataka nikwambie, utakapopiga kelele za shangwe iliyo kuu in times of crisis, wakati kuna janga, nataka nikwambie hapo utapata suluhu yako. Ile hatua ya pili ni kutulia na kunyamaza. Ukiona ukipiga kelele haitafua dafu, basi tulia na unyamaze. Ikaitwa standing still. Haleluya. Wakati walipokuwa wana wa Israeli wanaelekea kule nchi ya ahadi, walifikia mahali wakawa wanavamiwa na jeshi la Farao. Tazama mbele kuna maji, kuna bahari, lakini nyuma kuna jeshi la Farao, na wakawa wanakuja kwa mbio sana, wanakuja kwa kasi sana, wanakuja kuwakamata wawarudishe kule sehemu ya Misri. Maandiko yanasema ya kwamba Musa alipokuwa sasa hajui la kufanya, akaenda mbele za Mungu. Mungu akamwambia, waambie wana wa Israeli watulie, wanyamaze, waangalie kile Mungu anaweza akafanya. When there is a crisis, si wakati wa kutetemeka, ni wakati wa kunyamaza. Angalia Yesu, angalia Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba angalia Yesu, yeye aliye asili ya mema. Wimbo ukasema ya kwamba mtazame yeye aliyeangikwa juu, upate kuishi, upate kupona. Utakapokuwa umetulia, unatulia, lakini unakaa at an angle of inclination, macho yako yanaangalia juu. Daudi akasema ya kwamba nitatazama juu, maana sina pengine pa kutazama. Nitatazama juu. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka juu, kutoka kwa Bwana. Wakati kuna shida, haujui ufanye nini ndani ya nyumba, wakati ndoa yako inayumbayumba, si wakati wa kidomodomo, si wakati wa kuanza kujifanya unajua kuongea. Maandiko yanasema ya kwamba Tulia, unyamaze, angalia juu kunakotoka msaada wako. Wana wa Israeli wakaambiwa stand still na uangalie kile Mungu anaweza akafanya. Wakaambiwa yale ambayo yanawakumba wale wa Misri ambao wanawafuata na nyuma, hivi punde hamtawaona tena. Ninaambia kanisa, ninaambia Wakenya, ninaambia watu wa Ukunda wasibabaike, wamtazame Yesu. Let them stand still, waangalie juu, wamtazame Yesu. Wakaambiwa muangalieni yule nyoka wa shaba aliyewekwa pale juu, nanyi mtapona kutokana na sumu za nyoka. Sema amen. Step number 3, nasema ya kwamba ukavaa ujasiri. Wakati there is a crisis, ni uvae ujasiri. Vaa ujasiri. Wale waliokuwa na ukoma, wale watu wanne walipokuwa na ukoma, walikuwa wamewekwa kwenye curfew. Walikuwa wamewekwa kwenye curfew, hakuna kutoka pale mahali. Kama vile ukipatwa na korona unapelekwa kwenye curfew, unapelekwa mahali ya kujitenga. Kulikuwa na watu wanne walikuwa wamepigwa curfew, hawaondoki pale kambini, maana hawangetangamana na wengine, maana wangetangamana na wengine wangeueneza ule ugonjwa. Kama vile mtu akishikwa na korona ataueneza ule ugonjwa. Wakakaa pale, lakini siku moja wakajawa na ujasiri, wakasema kama ni mbaya iwe mbaya, maana tukibaki hapa tutakufa, na hata pia tukienda tutakufa, lakini labda tukienda tunaweza tukapona. Wakajawa na ujasiri, wakasema twende. Wakashikana watatu, wakiwa wameshikana kwa vishindo, wakakanyaga, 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 wakakanyaga. Vile ninakanyaga ndivyo walivyokanyaga. Naam, maandiko yanasema ya kwamba ujasiri wao ukafanya vishindo vyao vikasikika katika kambi la wale Washami. Nataka nikwambie, waliposikia wale Washami vishindo vya watu watatu wale ambao walikuwa wamepigwa kafyu, wakatimuka mbio, wakasema haya, tunavamiwa, tunavamiwa. Ninasema wapenzi, huu ni wakati wa ujasiri, huu ni wakati wa ujasiri. Tusianze kujikunyata, tuseme ya kwamba Yesu ni Bwana, tumuhubiri Yesu hata kama imesemekana hakuna kukusanyika. Ile nafasi utaipata, simama na ujasiri, tangaza wema wa Bwana, sema sitakufa, sema sitapatwa na korona, tangaza kwamba hakuna korona, tangaza kwamba hakuna atakayekufa na korona. Huu ni ujasiri, naye Mungu atasimama na imani yako. Haleluya, glory. Timayo mwana wa Bartimayo alipoambiwa nyamaza, una kelele, akasema sitanyamaza, akapiga nduru, akasema Yesu, Yesu unihurumie. Wakati kuna crisis ni wakati wa kuwa na ujasiri, si wakati wa kuogopa. Maandiko yanasema ya kwamba usiogope, usiogope. Haya mambo yote yatakusaidia. Ukipiga kelele kama hautaogopa, kelele zako zitakusaidia. Wakati umenyamaza na kutafakari mambo ya Mungu na kutafakari uweza wa Mungu bila kuogopa, bila kuwa hofu, nataka nikwambie nguvu za Bwana zitakuwa juu yako. Kuwa mjasiri kama simba, kuwa mjasiri kama hawa wanne waliokuwa na ukoma, kuwa mjasiri kama Timayo mwana wa Bartimayo, na wewe Mungu atakusaidia. Fanya mambo haya, piga kelele za sauti, imba kwa shangwe, usijikunyate kunyate, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko walio nje. Huu ugonjwa umekuja kuangalia ni nani ako na imani na ni nani imani yake imefifia. Mwambie Bwana, ninajua nijapopitia katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana wewe Mungu umeahidi kuwa pamoja na mimi, naye atakushindania. Bwana akubariki, Bwana akubariki katika msimu huu ambapo tunapitia a world crisis. Tunapitia a world crisis. Si wakati wa kutangaza ni nani atakayetuletea chakula, Isipokuwa sisemi chakula kisije, muangalie Bwana. Si wakati wa kutangaza ni nani atatuletea pesa. Ijapokuwa sijasema pesa zisiletwe, lakini muangalie Bwana, maana yeye ni Mungu wa vyote. Asante. Bwana akubariki, Bwana awe nawe, akutie nguvu, akutie ujasiri. Haleluya. Wacha tuombe. In the name of our Lord Jesus Christ, I really want to thank you, Master, because of your word. Thank you for each and every listener who has keenly followed through. Lord, I pray that in this time of crisis, your people shall stand still, that they shall look at you, that they shall look at you, O Lord, the provider of each and every solution. Lord, I pray that we shall be strong, that we shall be courageous, that we shall not shun away, but we shall look upon the cross where everything good is coming from. Thank you, Jehovah, for we shall shout, we shall shout, shout of joy, shout of salvation. We shall shout for the glorious name, because they shouted in Jericho, and the walls of Jericho were broken down. Lord, we shall never be coward. We shall be strong. Thank you for your word. In Jesus' name we pray. Amen. Nataka niamini ya kwamba umebarikiwa. Amini ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe. Usisikize mambo mengi sana, yatakutia uoga. Mambo ya maredio yatatia uoga, mambo ya matelevisheni yatakutia uoga, yatakwambia tunaongezeka kuwa wagonjwa, tunaongezeka kupatwa na virusi, tunaongezeka watu kufa. Lakini hizo ni sauti ambazo ni za kuzimu. Sikiza sauti moja itokayo kwa Yesu Kristo. Alisema yote yamekwisha, naye Mungu atakuwa upande wetu. Bwana akubariki. Andaa sadaka yako tunapomalizia ibada hii. Toa sadaka yako kupitia M-Pesa, ile paybill number unaiona pale kwa runinga yako ama katika skrini yako ya simu. Nawe unapotoa hiyo sadaka katika msimu huu wa korona, Bwana atatukuzwa nawe. Barikiwa wewe na nyumba yako, barikiwa wewe na biashara yako, barikiwa wewe na uzao wako, na watu wa kwenu wote kupitia wewe wakapate kubarikiwa. Haleluya, amen.
My tomorrow must be greater than today.
His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes ain't ever blind, he cannot see your tears. His ears are not deaf that he cannot